Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tuko na mgeni mmoja wa mgeni kuandaa jiko. Atatuambia mwenyewe kitu gani ambacho tumeandalia leo special kwa ajili ya siku ya
Asante. Leo tumeandalia keki yetu ya marble ambayo tutaipamba. Tutaonyesha jinsi ya kuanza kabisa kuiweka buttercream ya nyepesi ambayo itasaidia tupate cream nzuri ya nje na kuipamba pamoja kwa kutumia chocolate pamoja na Oreo kwa juu.
Tutapambia buttercream.
Tutapambia buttercream.
Kwa wale ambao hawajui kutayarisha keki ya marble, kwa haraka haraka tu mahitaji yake na jinsi ya kuandaje.
Kwa haraka haraka mahitaji ya butter ya hiyo keki ya marble, nimeweka kuna unga, kuna mayai, kuna sukari, kuna chocolate ambayo nimeiyeyusha nikachanganya kidogo na cocoa, baking powder na maziwa kidogo.
Kwa vipimo na kipi kinaanza, kipi kinamaliza?
Kwa vipimo nimeanza na sukari na siagi nimechanganya pamoja ambayo nimeweka 250. Baada ya hapo nimeweka mayai nimetumia mayai 6. Baada ya hapo nikaja nikaweka unga ambao ni 250, nikachanganya baking powder kijiko kimoja cha chakula na chumvi kidogo kwa mbali. Pembeni nikaja nikayeyusha chocolate yangu na nikaweka na cocoa kidogo pamoja na maziwa. Baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko wangu wa vanilla, nikapunguza pembeni kidogo, nikaweka mchanganyiko wa cocoa kwenye pamoja na bata kidogo, nikachanganya.
Pamoja na bata kidogo.
Nikaja nikachukua sufuria langu la kuokea, nikapaka siagi, nikaweka unga kidogo, nikaanza kuweka kidogo vanilla, kidogo mchanganyiko wa chocolate, kidogo vanilla mpaka nimemaliza. Kisha nikaoka kwa muda dakika 40 mpaka 50, keki ikawa tayari. Nikaiacha ikapoa. Sasa hivi tunaendelea kwenye kupamba.
Moto ni
Moto ni 180.
sasa basi mpenzi mtazamaji, tunaonyesha jinsi gani ya kuandaa buttercream na kupambia kupambia kwa marble. Na mahitaji kwanza ya kutengeneza buttercream
Kwenye buttercream tutatumia icing sugar, tutatumia siagi, tutatumia cocoa pamoja na maziwa kidogo.
na Oreo pamoja na kidogo.
Oreo na chocolate kwa ajili ya kupambia kwa juu. Basi.
Sasa tutaandaa kitu cha kwanza.
Kawaida icing sugar zetu zinakuwa na madonge donge, kwa hiyo ndio maana tunachekecha. Kwa hiyo hivi unaweza ukachukua kama ni kijiko au chochote una
Na ndio maana lazima uchekeche, kwa sababu ukichanganya moja kwa moja na siagi haitachanganyika, itashikana vile vile madonge, kwa hiyo haitakuwa smooth.
tayari. Baada ya hapo tutaweka siagi kikombe kimoja.
Kwa vipimo unaweka siagi
Siagi kikombe kimoja, kimoja kinatosha. Haya, siagi yetu hii hapa tayari.
Naichanganya.
Hapo tushaweka icing sugar vijiko 4 na siagi kijiko kimoja.
Hapa nitaweka na vanila kijiko kimoja. Maziwa nitakuja kuweka baadaye ili nione uzito wake ulivyo, alafu nitakuja kuweka maziwa.
Na yote tunatia cocoa sasa hivi au bado cocoa?
Kokoa tutapunguza kidogo baadaye. Kwa nitaanza na spidi moja. Hapa tulipofika nitachanganya ili ichanganyike vizuri, kisha nitaweka maziwa. Maziwa nitakuwa naweka kidogo kidogo.
Lakini sukari tutaweka vizuri.
Nitakuwa naweka kidogo kidogo. Sasa hivi krimu imeshikana vizuri. Kwa uzito huu nadhani inatosha, haina haja ya kuongeza maziwa mengine.
Haina haja.
Kwa hiyo nitakachofanya tu hapa, nitaiacha tu tena iendelee kuchanganya vizuri mpaka iwe vizuri. Nitaweka spidi mbili.
Tayari hapo.
Krimu yetu iko tayari.
Tutaipunguza pembeni kidogo.
Nitaipunguza pembeni kidogo. Katikati tutaweka kidogo kokoa.
Okay.
Tutaweka krimu hii pamoja na kokoa kidogo. Inatosha.
Umeweka kiasi gani?
Kijiko kimoja cha chai.
Moja kwa moja.
Nimeweka tu.
Kwenye hili box moja unaweza kutumia vijiko viwili vya chakula. Inatosha.
Lakini maziwa yanaongezeka zaidi.
Maziwa utaongeza zaidi.
Unaweza hata kikombe robo cha
Unaweza kutumia chochote. Kama hapa tayari. Baada ya hapa tutaweka hii cream katikati ya keki ili kubebanisha na ile nyingine ya juu.
Mara kwanza watu walikuona kupitia kwenye matangazo ya TV. Inajulikana wapishi wengi walishapita hapa kuonyesha mambo yao. Wale watoto na Tunu wanafundisha kitu cha tofauti kidogo. Lakini yeye yuko vizuri sana kwenye baking. Na ndio maana nikamwalika aje kufundisha keki kwa ajili ya Easter. Lakini experience yake kwenye TV ya kwanza ilikuwa ni ya hali ya juu. Unaizungumziaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni experience ngumu.
Tofauti kabisa.
Tofauti kwa sababu nishazoea kupika tu nyumbani.
Okay.
Sijazoea kufanya kwenye.
Sasa ugumu ulikuja wapi kama ukishazoea kupika kila kitu?
Ugumu ulikuja kwa sababu pale unaenda kukutana na watu ambao ni watu tofauti. Kila mtu ana ujuzi wake. Kwa hiyo ugumu nilioupata, ndio maana pia na mimi niliwahi kutoka, sikuweza kuwa mshindi kwa sababu wenzangu walinizidi zaidi kwenye mapishi. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu nimefika mbali na wala sikutegemea kwa sababu sikutoka mapema, nilisogea nadhani nilitoka mtu wa 7.
Ulitoka mapema lakini ulisogea.
Nilisogea. Na mamangu tu alinisukuma sana, fanya fanya, nikamwambia mimi niambia kwanza mimi siwezi kufanya kwa sababu najua nitashinda. Nasema kwa nini kwa kila siku unapiga chakula kizuri, kwa nini ushinde? Nikamwambia ngoja basi nijaribu. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu nilikutana pia na wenzangu, tulibadilishana mawazo kuhusu mapishi, kuhusu mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa experience nzuri kwangu. Ongeza tena cream kidogo ili tupakaze kwa nje ya keki ambayo hii inaitwa crumb coat. Utachanganya kidogo na maji, maji kidogo tu ili kuilainisha. Kisha utachukua spatula yako utachanganya. Haitakiwi kuwa uji sana wala nzito sana.
Iwe smooth inachanganyika vizuri kwa urahisi.
Kama uzito huu unatutosha. Kwa hiyo baada ya hapa nitapaka kwenye keki. Nitaanza juu, unaweza ukaanza chini, lakini nishaanza kuanza juu, kwa hiyo nitaanza tu juu. Baada ya hapo nitakuja pembeni.
Kumbe hii changamoto ilikuwa ni wengi walikuwa wanaogopa muda.
Na muda ndio ulikuwa changamoto.
Na wewe pia
Ingawa kuna mapishi mengine muda unaona unatosha.
unatosha.
Muda unakuwa unatosha. Sema kwa sababu sisi hatujazoeaga kupika kwa muda. Yaani tushazoea mtu unapika, unaenda huku, unarudi, unapika. Kwa hiyo ndio maana wengi tulio, yani kwa kweli.
Saa 2 unapika tu, uko jikoni.
Lakini pale palituonyesha jinsi ya kuwa na discipline na muda. Unaweza ukaja ukapata wageni ghafla nyumbani. Sasa ukisema uanze kutumia masaa kupika, haitakuwa, yani wageni wataondoka mwisho wake na njaa. Kwa hiyo bora ukiwa unafanya vitu haraka haraka. Kwa hiyo ndo tulijifunza pale kwa kweli kumanage muda. Kwa hiyo kwenye hii cream ya kwanza haitakiwi iwe nyingi sana, ili tu
Inaziba tu zile crumbs.
kuziba tu hizo crumbs za keki.
Crumbs ni zile chinga chinga za kutoka kwenye keki.
Ya kukava keki isiwe na zile chembechembe. Ili ukianza kupaka krimu yako ya pili basi inakuwa iko smooth, lakini pia haijachafuka na crumbs.
Baada ya hapa nitachukua hii scraper, inaitwa scraper, nitasawazisha.
Inatakiwa iwe very thin layer.
Thin layer, yani na kwa mtu ambaye hapendi cream nyingi, nadhani hapa akifika tu hapa yeye inakuwa inamtosha. Hana haja kuweka cream nyingine tena ya nje. Kwa hiyo baada ya hapa tumemaliza. Baada ya hapa sasa unaweza ukaiacha kidogo dakika 10, 15 ili igande.
Ili
Au na kama una haraka pia unaweza ukaendelea tu kupamba cream nyingine ya nje.
Sisi tutamalizia kwa cream
Sisi tutamaliza kabisa kuweka cream ya nje na kuyeyusha chocolate. Sitakwangua nyingi sana kwa sababu tunahitaji tu kidogo. Inatosha. Kwa hiyo tutaiyeyusha, tuache ipoe.
Kwenye sufuria.
Kwenye sufuria.
Moto unakuwa mdogo sana.
Moto mdogo. Kwa moto unakuwa mdogo tu.
Na kwa wale ambao wanataka kupata kujua kama hizo krimu maalum ya mkali ya jiko, unaweza kupata kwa njia gani? Labda rahisi siku hizi ni WhatsApp ama kwenye Instagram.
Instagram natumia tuno_sweetcakes. Napatikana Bad Beach Kondo. Napika keki, natengeneza bites, lakini nafanya kwa oda. Kwa hiyo mtu akiwa na sherehe yoyote nakuwa naandaa bites zote pamoja na keki. Keki za harusi, birthday, send off, zote natengeneza.
Napiga nikipiga mkono
Hapa tayari. Tukizima tuipue, tutaweka maziwa kidogo kidogo tu.
Kila mtu na kifaa chake sasa kinachomfanya awe comfortable akiwa jikoni. Sasa nimeona bwana Tunu ameweka mwenyewe amechukua mamanjumati. Kwa hiyo nahisi hiyo ndio kifaa chake kinachofanya ajisikie comfortable.
Lucky charm.
Si ndio?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Yaani mfano kama hiyo scraper yangu ya kijani sijui nayo sijui toka mwaka gani. Sijawahi kuitupa.
Na maana nahisi kila mwingine kile kichujio tu cha kuchujia mafuta basi akaona bila hicho yeye hawezi kupika.
Ni kweli.
Na what is your favorite ingredient?
Kwenye baking. Nadhani chocolate.
Chocolate, yeah?
Kwa sababu chocolate unaweza kutengeneza vitu vingi sana chocolate.
Na spice gani unaipenda ni bila hiyo unasema
Napenda coriander leaves. Wanaita rosemary sana.
Hiyo inakutengenezea magic
Sana sana. Sana naitumia nadhani kwenye hata wali naweza nikaweka kwenye wali. Kila kitu naweka. Napenda tu ile harufu yake sana.
Harufu yake. Pia kwa moja kati ya bidhaa za halisi na ilikuwa kumtangaza.
Sofia.
Na baada ya kumtangaza Halisi amesema yeye Sofia mwenyewe was so soft.
Surprise. Kwa hiyo surprise.
Kwa kweli hata mimi nilishtuka.
Yeah. Kwanza na keki kama Lucy.
Tulikuwa kwa sababu tulikuwa tunaona Lucy, tulikuwa tunaona ni mambo yake Lucy ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kwamba yeye ndo atakuwa atatufungia dimba.
Okay.
Kwa hiyo walivyomtaja Sofia kwa kweli tulishtuka sana.
Na baada ya kuona sasa mapishi yaliyotayarisha wote wawili.
Baada ya kuona yale mapishi wote walitengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tumewachia tu majaji wafanye mambo yao. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimeshamaliza hiyo cream, nadhani itatosha. Namalizia juu angalau keki iwe smart.
Hii scraper hii ni yake ni siri nyingi sana.
Tayari. Baada ya hapo tutamwagia tu
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa tumerejea tena. Leo tuko na Tunu, mmoja wa washiriki kutoka Mkali wa Jiko, ambapo tunatayarisha keki maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Na kabla tuenda break, basi tayari tumeshaikava kwa buttercream. Sasa tutaendelea na process nyingine. Na kama ulivyoona chocolate tayari imeyeyuka. Sasa tutaanza kuchanganya. Umechanganya, umesema hiyo ya
hii cream nyeupe pamoja nachanganya kwenye hii ya kokoa.
na hii ya chocolate ya iliyobaki ya cocoa. Okay. Na kwa hii keki ya marble ni lazima upambie buttercream au unaweza kutumia hata whipping cream?
Hata whipping cream unaweza ukatumia, sio lazima buttercream. Inategemea wewe mwenyewe unapendaje.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kwa yule ambaye hafahamu kifaa hichi kinaitwa ni piping bag na kinatumika kwa ajili ya kupipe cream ama chocolate ama kitu chochote ambacho unataka kutumia kupambia juu ya keki.
Utakata hapo chini kidogo hiyo. Kwa baada ya hapa kidogo tunakuwa unaishusha pembeni ya keki.
Nadhani kama kwamba unataka chocolate yote iliyo juu ya chocolate, basi unaweza ukaipambia yote juu ya keki ili ikizimika basi hata juu keki itakuwa kama ina chocolate finish.
Hii tutaisambaza tu moja kwa moja.
Mm.
Baada ya hapa ndio tutatumia hii buttercream yetu ambayo tumechanganya na kokoa kidogo kuweka urembo juu ya keki.
Mm.
Nitatumia kifaa hiki, hizi zinaitwa nyuzo ambazo zina maua tofauti tofauti.
Mm. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona hapo, beautiful cake iko tayari kwa ajili ya Pasaka, lakini tutaonyesha basi tukikata ndani inakuwa ni namna gani. Tunu, nataka tuone. Na kama ilivyo Marble Cake ambayo tumetayarisha leo kutoka Mahanjumati, na tumekuwa na Tunu, mmoja wa washiriki kutoka Mkali wa Jiko, na ametayarisha keki hii, lakini hapa tulionyesha jinsi gani ya kuipamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Marble Cake ambayo tumeipamba kwa kutumia buttercream, chocolate pamoja na Oreo. Matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kutokana na kipindi cha leo ambapo basi tumeonyesha jinsi gani ya kupamba keki kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Na ulikuwa nami basi kwa muda wote huo nusu saa kwa udhamini mkubwa wa Esma Pesa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Tunu, thank you kuja katika studio zetu za Mahanjumati na kutuonyesha kitu amazing.
Asante kwa kunialika siku ya leo.
Okay. Mpaka wiki ijayo basi tukutakie Pasaka njema na wiki njema, endelee kuburudika, lakini pia kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo ipo mbele ya runinga yako, lakini pia kwenye